Is not a walk in the park. Kubadilisha nchi sio kazi rahisi. Inahitaji mtu mwenye ako na ujasiri, inahitaji mtu mwenye ako na maono, inahitaji mtu mwenye ako na mpango, inahitaji mtu mwenye ako na sera. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kama mimi ningekuwa mtu ya kutoroka, wakati walinifanyia maandamano ningehepa. Lakini nimekaa ngumu ndio Kenya ibadilike bwana. Ndio Kenya ibadilike. This is how we are going to change the nation. Tharaka Nithi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka kwa heshima kubwa niwashukuru kwa sababu viongozi wa hapa Tharaka Nithi, kutoka gavana wetu, kutoka mjumbe wetu, kutoka mama county na governor na senator pamoja na MCAs, wote tunafanya kazi kwa pamoja, na mimi nashukuru wananchi wa Tharaka Nithi kwa ushirikiano wenu. Mimi nawahakikishia ya kwamba tutabadilisha Kenya kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. If we stand together united, nothing, and I say nothing, will defeat us. We will achieve whatever it is that we want. Mwisho, mimi nataka niseme jameni, niko hapa na ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Huyu Professor Abraham Kithure Kindiki. Mimi watu wa Tharaka Nithi, mimi nawaambia asante sana kwa kunipatia huyu jamaa anisaidie kuendesha serikali ya Kenya na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hapa mbele yenu, sawa sawa, mimi nasema hapa mbele yenu, huyu muungwana ni mtu ako na akili, ni mtu ako na mpango, ni mtu hana kiburi, ni mtu hana madharau, na ni mtu wa bidii. Tangu akuwe naibu wa rais amezunguka Kenya kunisaidia kusukuma soko, kusukuma barabara, kusukuma stima, kusukuma affordable housing, kusukuma maji. Mpigieni makofi huyu muungwana jameni, Professor Abraham Kithure Kindiki. Sikizeni, sikizeni watu wa Tharaka Nithi. Na mimi nataka niseme hii nikiwa hapa Chuka. Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na kiburi mingi, wanamdharau huyu muungwana, wanamuita majina, ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana. Huyu profesa, mimi nataka niwaambie wale watu wa madharau, nyinyi mlio na madharau, punguzeni madharau, punguzeni kiburi, punguzeni ukabila, punguzeni chuki, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu mjamaa ni mtu ambaye anajitolea kufanya kazi. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja, siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi. One day. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Si mnajua wale watu wako na madharau sana? Yaani niwaulize watu wa Chuka, yaani niwaulize, hata wabeberu hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Hata wale slave traders hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Ati kuna mtu mmoja anasema yeye ndio lazima sisi wote tuende tumuulize ruhusa.
Ati mpaka hata mimi rais ati ananiambia ili nipate kura ya watu wa Chuka, ati mimi niende nimpigie magoti, ati nioshe sufuria kwake, ati nioshe bakuli kwake, ati nioshe vikombe kwake. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mnachagua viongozi ama ule mtu ndiye anachagua viongozi? Ni sisi ama ule jamaa? Si nyinyi ndio mnaamua? Ni nyinyi ndio mnaamua? Kiti ya MCA mnaamua, ya mbunge, ya governor, ya senator, ya women rep na ya rais, nyinyi ndio mnaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Sasa ati kuna mtu amepandwa na kiburi mingi na madharau mingi, ati yeye ataamua ati msanii gani ataimba, ati wewe utasikia wimbo ya nani, na kama hataki anasema usisikize wimbo ya mtu fulani. Ati yeye ndiye ataamua kiongozi gani anachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua MCA nani atachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua ati rais ataona Mkenya mgani, ati Mkenya akikuja kuniona mimi kama rais lazima amuombe ruhusa. Ati nyinyi watu wa hapa, ati anasema ati yeye ndiye ataamua vile mtapiga kura. Ati ananiambia mimi niende nimpigie magoti.